Alipokuwa anaomba, Mungu akasikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilivyosema pointi ya kwanza kwamba sifa za kijana anayemkumbuka Mungu wakati wa ujana wake au ameokoka, hakuna aliyeshtuka. Nimesema maombi, kuna watu wameshtuka. Kama huombi, anza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ukiulizwa na watumishi, nani kijana ambaye anamkumbuka muumba wake siku za ujana wake, na wewe uwe na hiyo sifa, uwe mwombaji na Mungu akubariki. Namba 3, kijana ambaye anamkumbuka muumba wake siku za ujana wake, sifa nyingine alionayo au jinsi alivyo, anahakikisha Mungu yuko pamoja naye. Anahakikisha Mungu yuko pamoja naye. Huyo kijana anahakikisha Mungu yuko pamoja naye. Kama kweli wewe unamkumbuka muumba wako siku za ujana wako kama neno la Mungu inavyosema, basi lazima uhakikishe huyo Mungu yuko pamoja na wewe. Angalia Mwanzo 21 mstari wa 20. Mwanzo 21 na ule mstari wa 20. Mariam, Mungu akawa pamoja na Alois. Nikisema hayo majina nina maana ya jina lako wewe. Silijui, lakini wewe mwenyewe unasema Mungu akawa pamoja na Peter kama unaitwa Peter. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hadi Mungu awe pamoja na wewe, kuna vitu ambavyo unavifanya vinavyomfanya Mungu awe pamoja na wewe. Kama kijana, hakikisha Mungu anakuwa pamoja na wewe. Najua baadaye kuna somo la masuala ya mahusiano, masuala ya uchumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye pointi yangu haya siingilii somo la mtumishi ambaye atafundisha. Nataka nikwambie Mungu akiwa pamoja na wewe hata maamuzi yako yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata maamuzi yako yatakuwa mazuri. Sio kijana binti fulani ambaye kila siku yani unasema huyu yani rohoni mwangu ana yani huyu ndo yeye, huyu ndo yeye. Hata ukisikia mtu anamsalimia unapata wivu, unapata hasira, unasema yule mtumishi mbona anamshika mkono muda mrefu? Kumbe tu anasalimiana, ubarikiwe mtumishi. Yaani wewe unitamani wasalimiane, ubarikiwe, atoe mkono. Kwa sababu rohoni mwako huyo ndo akili yako imeshaweka vema, si 30 na ngapi, kwamba ni yeye, ni yeye, ni yeye, haendi kokote, ni wa kwangu. Sasa kabinti umekafata kamekukataa. Kuja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ngoja nihame kanisa kwa sababu kale kabinti kamenikataa. Mtu aliye pamoja na Mungu ana uhakika na Mungu wake. Mtu aliye pamoja na Mungu ana uhakika. Hata wakati wa kuzungumza anajua ni wakati gani atazungumza. Mtu ambaye yuko na Mungu ana uhakika na Mungu kwanza kabla ya kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu ndo anaweza akamleta mke mwema, kwa nini amekataliwa aamue hata kukataa kusudi la Mungu? Kwamba kama ni hivyo na kanisani siendi. Au nakuna tuma message fulani, umewahi kanisani, fulani kafika kama kafika siendi kanisani. Mnafanyiana zamu. Yeye huyu hata ajui. Kwa siku nyingine amekwama tu kwenye majukumu, wewe siku hiyo ndio unawahi unaenda kuimbisha pambio haraka haraka. Unajua leo haji yule ameshakuwa mtesi kwa sababu alikukataa. Wewe hauendi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema neno hili ya kwamba Mungu akawa pamoja na huyo kijana. Akawa pamoja na huyo kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema Mungu awe pamoja na mimi kijana. Ni kweli kama unahitaji kumkumbuka muumba wako, yani uwe na zile sifa za mtu anayemkumbuka muumba wake siku za ujana. Sifa mojawapo ni hiyo, Mungu awe pamoja na wewe. Na Mungu ni mtakatifu. Isaya nadhani 59 au 57 inasema Mungu ni mtakatifu, hukaa pamoja na yule aliye mtakatifu. Hukaa mahali patakatifu pamoja na yeye aliye mtakatifu. Naamini ushawahi kulisoma hilo andiko. Kinyume chake Mungu hakai kwa mtu ambaye sio mtakatifu. Kinyume chake Mungu hakai na mtu ambaye ana michanganyo mingi. Ba yuko, si disco yupo, simu yake amejaza nyimbo za kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kijana anayeipenda dunia. Andiko hiyo inayosema usipende dunia, yeye huwa akifika pale anafumba macho. Usipende dunia na mambo yaliyomo, kwa maana yaliyoko duniani, hizo anasa yako kinyume na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaimba ndani yako. Ni lini? Umejaza vitu vingi, marafiki zako asilimia kubwa ni wale ambao Biblia inasema kuna mtu anajitafutia marafiki kwa ajili ya kuangamia kwake. Yaani ana marafiki wengi kwa lengo la kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni marafiki ambao wanavaa kikahaba na yeye anaiga anavaa kikahaba.
Na Yesu akasema haki yenu isipoizidi hiyo haki ya Mafarisayo hamwezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa kama Mafarisayo wanavaa kikahaba na wewe mtu wa Mungu unavaa kikahaba ili iweje? Manake wewe na wao kwenye vipimo vya Mungu mnalingana. Na Yesu akasema kama haki yenu haitaizidi haki ya hao hamwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna safari, tuna kazi, kuna watu wamenuna, kuna watu wamehamaki, ni sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umenuna umehamaki ni sawa. Mimi nasema neno la Mungu. Namba 4. Kijana ambaye anamkumbuka muumba wake siku za ujana wake yukoje? Kijana ambaye anamkumbuka muumba wake siku za ujana wake yukoje? Namba 4, anamtumikia Mungu. Hapa kuna watu hawana hata wasiwasi kwa sababu ni kweli kabisa wanamtumikia Mungu. Yaani kwenye hii sifa wao wako vizuri. Kitani alikuwa kijana. Alikuwa nani jamani? Hakuwa mtoto, hakuwa mzee, alikuwa kijana. Alikuwa anavaa naivela safi, alikuwa anavaa nguo safi. Hadi Biblia inasema nguo safi maana yake ni nguo ambayo ilikuwa haimdhalilishi. Ni nguo ambayo ilikuwa imetimia vizuri. Unajua vijana ndo wanaathiriwa sana na mambo ya mitindo. Mitindo mibaya. Anaweza kuweko mwingine hapa akiangalia fulani kasuka vizuri ananuna. Yaani hata neno hasikilizi. Ni kwa sababu kwenye wanasema medula, Kwenye medula oblongata, kwenye ubongo wake amejaza vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema neno hili ya kwamba Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa ni kijana aliyevaa naivela safi, alivaa mavazi nadhifu yanayompendeza Mungu. Sasa wewe kijana wa wakati wako huu, wewe kijana wa kizazi hiki, wewe kijana wa majira haya, unatakiwa pia uwe na sifa za kijana ambaye anamkumbuka muumba wake siku za ujana wake. Huyu ni yule ambaye Daudi, kwa sababu Daudi unajua sifa zake nyingi. Sulemani alikuwa na hekima na alianza kutawala akiwa si kijana, miaka si 18 si 22, nishasahau. Ni kijana mdogo alianza kutawala. Kuna vitu alifanya vinavyopelekea hata leo nimkumbuke haraka haraka. Mwingine nitasema mwingine alikuwa ni Hezekia kwa sababu aliongezwa miaka 15 ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniambia wengine nitachanganya hadi majina Rehoboamu si Yeroboamu si nani, yani inaweza kukusumbua kwa sababu gani? Hawana walichokifanya. Biblia inasema walikuwa wanaabudu miungu wengine. Sasa kijana uliye mtumishi wa Mungu, endelea kumtumikia Mungu katika kalama aliyokupa, katika kipawa alichokupa, katika kanisa ambalo Mungu ametaka umtumikie pale. Endelea kumtumikia Mungu kwa juhudi. Hiyo ni kwa faida ya roho yako kwanza, na ni kwa faida ya wewe unapoingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni kijana ambaye alimtumikia Mungu. Naomba twende pointi ya 5. Kijana ambaye